Bwana Yesu asifiwe sana. Majina yangu ni Reverend Simon Njoroge Mutugu na nimeokoka. Kristo Yesu ni Bwana, amenilinda na amenihifadhi kwa wema wake. Kwa hivyo ninamshukuru na muinua sababu ni Mungu mkuu. Ni mchana mwema wa Saturday, tarehe leo ni 10 mwezi wa 6 2023, na ni masaa mema Mungu ametaka tuongeleshane, na tunapoongeleshana tunatianaga nguvu. Tunapoongeleshana tunatianaga nguvu, ni sababu ndivyo kuko. Jeremia aliambiwa na Mungu aende akiambia mataifa venye Mungu atamwambia. Jeremia hakutumwa akaseme mambo yake. Mtu wote ambaye ameitwa na mwito wa Mungu hasemagi mambo yake. Na kama atasema yake ni yenye Mungu amemtendea na mahali Mungu amemtoa. Kili Jeremia akaambiwa, nitagusa ulimi wako ama kinywa chako, nitakitakaza na mimi utaenda ukisema venye mimi nataka useme kama Mungu. Hautasema lolote lako Jeremia, lakini utasema yote nitataka useme kama Mungu. Na haswa hiyo maneno akaambiwa aende akayaseme kwa mataifa. Na pia kwa watu wa Mungu, sababu ni Mungu aliwaumba wote. Nataka kusema namna gani? Kaguzwa kinywa chake na akatumwa. Sisi ni kazi yetu ni kuguzwa vinywa. Ni kuguzwa tu vinywa na Mungu ambaye alituita kama manabii wake, watumishi wake, na tunaachilia yaliyo yake kama Mungu. Tunaachilia yaliyo yake kama Mungu. Na yaliyo ya Mungu hutimia. Mnabii wa Mungu mambo yote anaachiliaga ambayo ni ya Mungu hutimia na huonekana ikitimia. Kwa hivyo kanisa kama hizi zetu za roho, ama mahali kama hapa huwa ninashiriki. Washirika hapa hawezi sema hawajui Mungu ama hawajasikia Mungu akisema na anatimiza. Na sio wakati wote anasemaga mambo ya micheko. Hapana, kuna wakati anasemaga mambo ingine unashangaa hata wewe. Gideoni akaambiwa na Mungu mwenyewe, aliambiwa na Mungu mwenyewe. Gideoni mwenyewe akaambiwa, huendi na watu wote, huendi na wao. Hawa watu wote 32,000 huendi na wao, hapana. Huendi na wao na huendi na wao. Hivyo Gideoni watu walikuwa wamesanya kwa uwanja fulani, watu walikuwa wamesanya kwa uwanja fulani. Ndio nataka uone Mungu wakati mwingine hachekagi. Kuna mambo ya Mungu pia itakuchekeza. Yaani kuna mambo itakuchekeza ya Mungu. Kuna mambo itakufurahisha kama mchungaji ya Mungu, lakini mengine pia unakuta inakukera na inafanywa na Mungu tu katika ulimwengu wa roho. Gideoni wakati anaambiwa na Mungu, hutaenda na hao wote. Watu 32,000 aliwasanya, lakini Mungu anamwambia huendi na hao wote. Na akaambiwa na Mungu, enda kwa huo uwanja wenye wako wa watu, kabla muondoke mwende vitani, uende kwa huo uwanja, waambie wenye ni waoga wote warudi nyuma, wenye wote ni waoga warudi nyuma. Na walirudi 22,000 out of 32,000 walirudi 22,000. Imagine. Wewe unafikiri Gideoni alifurahia wewe? Watu ulikuwa na wao na ulikuwa umesanya na ulikuwa mnaenda safari pamoja nao, lakini inasemekana wenye wako na uoga warudi nyuma. Gideoni akaona kama pengine hakuna mtu anaona uoga. Hapana, sababu kwenye ulikuwa umetoona na Gideoni. Lakini ngoja nikwambie, walirudi 22,000, more than half. Imagine. Half ya 32 ni 16. Lakini walirudi 22,000. 22,000. Tena akaambiwa hapana, hata umebaki nao ni wengi sana. Yeah? Wapeleke mtoni wakanywe maji. Kuna wenye walikunywa na wakakunywa na vifaa vya vita ama vitu vya vifaa vya vita, weapons, wakaziweka chini. Ndio sasa wakunywe maji. Waliweka weapon chini na mambo chini ndio wakunywe maji. Wengine wakainama na weapon zao wakashika wakakunywa maji kama mbwa. Weapon zao ikiwa kwa mabega zao, weapon wakiwa wamezibeba, hawakuziweka chini. Wakunywa maji vizuri kama mbwa pale, wakiwa na vitu vyao vya vita, hiyo weapons na kila kitu, wakiwa wamejishikilia, sikuwa bado wamezibeba. Maandiko inasema wakuwa ni watu 300 peke yake. Gideoni akaambiwa tena waambie wenye wamekunywa hivi, kama wenye wamekunywa vifaa vikiwa wamezibeba waende pale. Wamekunywa kama mbwa wakiwa wamebeba vifaa, hawakuweka kitu chochote kile chini.
Walikuwa watu 300 wakawekwa kando. Wengine watu waliweka vitu chini, wakunywa maji venye wao walitaka. Maana inasema wakaambiwa na wao waende pande ile. Wenye walikunywa venye wanataka, wakaweka vifaa chini ama weapons chini, walikuwa 9700. Na maandiko inasema wale 300 wenye walishika vitu vyao vya vita vyema, weapons, na wakajishikilia vyema, andiko inasema walikuwa 300, na ndio Gideon alienda nao vita, na alienda na akashinda. Ndio sababu naambiaga watu wa Mungu, haswa Wakristiano, mtu anaitagwa peke yake. Mtu anaitagwa peke yake. Sababu hata wakati wa merikabu hazikufika zote. Marko 4:35, merikabu zilianza safari nyingi, ya Yesu ilikuweko, kaambia wanafunzi waingie ndani, nao umati mwingine pale, umati raia ikasema, kama ni inaenda si hata sisi yetu itaenda. Kama ni inaenda hata yetu itaenda. Pale Marko 4:35. Kama ni merikabu inaenda hata sisi yetu itaenda. Wakatokea safari ambao hawakujua ni safari hatari. Ni safari hatari sana. Katikati mwa safari kukatokea dhoruba na mawimbi. Ngoja nikwambie, merikabu zote Yesu hakuwa ndani yake. Zenye zote zilijitokeza, zote ziliisha. Nataka nikwambie, tukiwa wachungaji tunapitiaga mambo kama hamjuagi. Kama hamjuagi tunapitiaga mambo. Unasanya watu kupitia crusade, kupitia huduma, sadi unahubiri, mafuta inamwaga kumwagika. Hey, wanakunywa watu kabisa, wanakunywa kabisa. Mpaka wengine wanaqualify kuwa wachungaji. Na unaona ni kweli kama wanaweza hubiri. Unaona kweli hawa watu hubiri kabisa. Venye wanasimama mbele yako unawapea nafasi, wanatoa sauti na unasikia hapana. Huyu mama, huyu mzee, tunaenda naye, tunaenda naye. Ngoja ifike safarini, katikati mwa safari unakuta dhoruba na mawimbi zimetokea. Ulikuwa nadhani mtu ako na Yesu, mtu ako na mafuta, kumbe hana kitu, kumbe ni mkebe tu. Mkebe tupu tu. Na unakuta mawimbi inawashughulikia na maupepo inawashughulikia. Yaani inawashughulikia na bado Mungu anabaki kuwa Mungu. Mungu anabaki kuwa Mungu. Hata kama ukuwa mchungaji, utakuwa mchungaji, tunasikiaga vibaya sana. Sasa unauliza Mungu, yaani nilifanya hii kazi yote na wewe umeona kunafaa hivi. Na sababu ni Mungu anaona kunafaa hivyo. Huwezi fanya kitu. Mungu aliona kanisa haifai kuachwa na Gideon na Judas ndani. Yesu mwenyewe aliona kanisa haifai kuachwa na Gideon ndani. Sio Gideon na Judas, sorry. Judas mwenyewe, yaani walitoana mbali na Yesu Kristo, wakatoana mbali, lakini siku za kuacha kanisa na kwenda kutumia msaidizi. Yesu mwenyewe hakukubali Judas yawe ndani. Alipeana mkate ndio Judas yakufe. Ndio Judas yakufe. Judas na wale watu wanakuwa na unafiki. Wala hawakuwaga na wivu. Wale hawapendi mwingine akiinuliwa na akibarikiwa. Shina kama hiyo unakuta inainuliwa vizuri, lakini kuna kitu kingine hakifurahii. Kuna mtu mwingine hafurahii, kuna roho nyingine ya Judas haifurahii, ya wivu, ya unafiki. Ha? Nataka muelewe tukua kama wachungaji wakati mwingine sasa nimekuja kwa njia, nimekuja kwa njia saa hii, saa hii nikiteremka hapa kanisani. Hai, nikakuta kumbe sio tu binadamu wako hivyo. Nikakuta kuna watu walipanda mahindi, sijui walipanda mahindi aina gani. Na wakulima tafadhali, wakati mwingine ukinyesha, Mungu akitupa mvua, wakulima msilime venye mumelima wakati huu, wengine wenu venye mmelima. Sijui hapa ni mahindi. Nadhani ni mahindi mliendea tu yenye mlikuwa mmevuna wakati ule mwingine, mkatoanisha, yani mkatoanisha zile mahindi mkapanda panda. Nyinyi wengine hamkuendea mbegu. Hamukuendea mbegu kwa duka, hamukuendea, mlipanda tu mbegu mpande. Sababu unaona mahindi ingine haijazaa kitu, ingine ni majani kabisa, na mtu alikuwa amepanda mahindi apate mahindi na majani pia. Wengine wamepata majani tupu, na wengine wenye walienda kwa duka wakanunua mbegu nzuri, mbegu mzuri. Yaani wamevuna mahindi na wamevuna majani. Nimeteremka hivyo tu. Hata enda hapo round kwenu. Hapa ni Mwihoko, si hata wewe enda huko round kwenu uone kuna watu watavuna majani peke yake. Wengine watavuna majani na mahindi. I want to say what as a preacher. Mungu akiumba dunia aliumba mpaka mkuyu. Aliumba mpaka mkuyu. Mimi mambo inasua, hii mambo ni magumu. Wachungaji walio na kweli na roho ndani ya kanisa zao. Nyinyi ambao mnaongea na kweli na roho na mnahubiri na kweli na roho, mtahisi kujionea mambo. Mtahisi kujionea mambo. Gideon anaambiwa, Gideon Hawa watu ni wengi. Hawa watu ni wengi. Na ni wewe umewasanya kama mchungaji. Umetumika sana kuwapata kupitia nguvu za Mungu. Na inuliwe tu na apewe sifa. Si ni Mungu mwema? Na tunampenda, ni Mungu wetu. Imagine unasanya alafu anakuambia hawa watu ni wengi sana. Hawa watu ni wengi sana. Ay. Hawa watu ni wengi sana. Na utaenda vita na wao. Kama sisi tuko na harambee iko mbele. Harambee iko mbele kwa kanisa yetu. Mungu hata hajamaliza miezi fulani kabla kuniambia kuna kichuki kwa kanisa. Kuna watu wamemzoea Mungu. Kuna watu wanakunywa maji vibaya. Kuna watu wanaweka vifaa vya vita chini, yaani wanaweka kazi ya Mungu chini. Mtu anakuja Sunday ile masaa anataka. Mtu mwingine ameokoka Sunday yako kazi. Na usiniambie ati alipata kazi ya Sunday. Kama utapata kazi ya Sunday, ukuje tuombe pamoja na uinue ibada ya kumwambia Mungu nimepata kazi, lakini ngoja Sunday nipewe ruhusa ya kuja kanisa. Siku sita ni zako ufanye kazi zako zote, lakini ya saba pumzika. Hapa ndipo mambo inaharibikia washirika. Hapa ndipo mambo inaharibikia. Wewe unajua from Monday to Saturday unafaa kuwa kazi. Saturday upumzike, Sunday upumzike, yani siku ya saba uende kanisa ukashukuru Mungu. Wengine wenu hamtaki hivyo, mnataka kufanya kazi daily, Monday to Monday. You be a slave na utakufa mapema, utakufa mapema, shauri yako. Utakufa mapema, utazeeka mapema, utakuwa na uso baya. We, Mungu akikuhate wewe, akulaani unakuaga na uso baya. Nataka niseme namna hii, nyinyi ambao mmebaki katika ulimwengu wa roho, Mungu awabariki sana. Nyinyi ambao mmequalify kunywa maji vizuri, nyinyi ambao sio waoga, Mungu awabariki sana. Sasa salieni Mungu kabisa. Next time pengine atakuja kuangalia wenye hawazai. Kuna kunywa maji vizuri na pia kuna kutoogopa. Na sasa hujui kama next time wataangalia wenye hawazai vizuri. Lazima uzalie Mungu sasa. Wewe ambao umebaki ndani. Wewe ambao umebaki ndani, zalia Mungu sasa. Zalia Mungu sasa. Mimi nimeamua, mimi nimeanzia kumzalia kwa huduma, kwa fellowship. Nimeamua kumzalia na already nimzalie na ataleta mazao na itakuwa ya kuvunwa. Kesho hapa kuna wageni watamwagika sana, wageni wengi sana. Yaani na hii kanisa huwezi jua mambo kama hiyo, nakwambia huwezi jua Mungu akuwa amefanya mambo ndani, huwezi jua. Si bado inaendelea, si bado Mungu anashuka. Wewe unaona tu mambo ni kawaida, lakini mikuyu haiko. Mikuyu haiko, hapana. Mikuyu haiko. Waliokunywa maji vibaya wanakuweka vifaa chini hawako. Vifaa chini ni kusema hivi. Ni kusema hivi, mtu wa Mungu. Kuna watu makanisani ambao ni wamama, na hii wachungaji msikie. Hii wachungaji hapa mtajituma. Wachungaji hapa mtajituma, mpende msipende. Wewe ni mchungaji lakini bibi yako hakuagi church. Wewe ni mchungaji kama mama, bwana yako hakuagi church. Ni lazima uhakikishe ya kwamba umevuruta bwana yako kanisani na bibi yako kanisani. Sikatai mauzito iko na vita ziko. Kuna maibada inainulia kwa sababu ya watu. Ukiona ni mchungaji, bwana yako hapendi Mungu, uliza Mungu ni kwa nini hapendi Mungu? Pengine anaiga uka yake. Pengine anaiga mwenye ameitanishwa na yeye. Shughulikia mtu, mshughulikie. Kama ni Muamori mzee wako, mfanyie ibada, kata kitovu. Ezekiel 16, kata kitovu mtu wa Mungu. Kama bibi yako ni Muhiti, inua ibada ambayo sio ya mchezo. Kata kitovu, mtu atatumikia Mungu, atafanyia Mungu kazi, atakufuata, mtafurahisha Mungu pamoja. Na hiyo kitovu ikatwi bure, ni kondoo utatafuta kama Ibrahimu. Utatafuta kondoo. Utatafuta kondoo, utatafuta mbuzi mzuri. Elfu kama 18 weke kwa bahasha, upelekee mchungaji wako akule. Yaani upeleke na usipee mchungaji. Wachungaji mpaka mahali tumefika tujihadhari. Wachungaji mpaka mahali tumefika tujihadhari sana. Wachungaji, hii mambo ya kupea kwa mali na mikono tuache kabisa ile. Ati kuletewa nini ukule na mtu ama ukunywe? Hapana. Lazima mali iletwe kwa madhabahu. Wachungaji wa Kenya wenye wamebaki na katika kweli na roho, lazima tujihadhari. Mungu mwenyewe alifanya Saulo na mtu wake wa kazi, mtumishi wake, wakienda kwa Samueli, chakula ikaishia kwa nyumba, ikaishia nyumbani, ikaisha. Na hata wakaanza kuulizana, sababu chakula imeisha, mtu wa Mungu tutambebea nini? Wakasumbuka, finally kukapatikana sekeli. Sekeli inaletwa kwa madhabahu, inaletwa kwa madhabahu. Wachungaji, gojeni tukubali madhabahu ibebe shida za watu. Tukubali orota ibebe shida za watu. Tukizibeba sisi ni shida kubwa sana. Lazima tuwaforce na tuonyeshe hiyo ndio njia.
Ndio sasa unajua, so ukiniletea mimi kitu nikule na ni vyema utaniletea mimi hiyo kitu ya 200 nikule na ni vizuri. Je, na wale watoto nimezaa na zile kanisa nimefungua na zingine zinafaa kulipiwa horo, nitatoa wapi pesa ya kuwalipia horo? Inabidi wachungaji wa Kenya tujue hivi, tuletewe pesa tujipange. Samueli alipelekewa fedha, alipelekewa shekeli, chakula ikaishia kwa nyumba. Nami naomba washirika wa Kenya, hii kanisa zetu zimebaki na kwa ina roho, leteni pesa, utapata pesa, utavuna pesa, hata wewe utabarikiwa. Utapata mali, pesa zako, utavuna pesa. Ini lete masekeli, lete masadaka, weka kwa madhabahu, utabarikiwa. Mtu wa Mungu utainuliwa. Kuna Mungu mbinguni ambaye ni mweza wa yote. Na hivyo sababu watu wengi hawataki kuzalia Mungu, hawatakagi kukaa katika njia za Jehova, na ili hali wanataka kuwa makanisani. Tunazaanga, tunazaa, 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 tunazaa mpaka wengine wanafanya wachungaji. Lakini finally unakuta ile kitu ule mtu umefanya mchungaji, wakati mko naye hapa ndio anawika kabisa na anatoa sauti mpaka unaona ni kama anaenda mahali. Kumbe ni mkuyu, ukiuachilia tu kidogo, ukiuachilia tu kidogo, upande na hapo pena ukasalie na hapo. Unajua mtu ambaye ameitwa hafai tu kuzaa kwake kiroho, hafai kuzaa tu kwake. Naongea kiroho, siongei mambo ya kimwili. Wewe mchungaji, ha? Umeona wenye wengine wameshughulikiwa kama wachungaji, mababa wa zamani wenye walitolewa Misri na Mungu na wakashikwa mkono, Yeremia 31:31. Wenye walikuja ukataliwa na Mungu na Mungu akafanya agano jipya na wengine. Saa hii kanisa yenye wanawika ni wale ambao ni wapya, ni wale ambao ni wapya, wenye ambao Mungu anainua. Wazee wameondokea tayari. Kuna wazee ambao waliasi Mungu, walifanya ukahaba, walikunywa pombe na ni wachungaji, ni makuhani, ni mabishopu, ni mareferendi, ni mahueva. Wamesasaulika na wenye ushikanisha ndoa zenye Mungu alikuwa ameshikanisha. Unakuta mtu alikuwa na ndoa, ni mama, akakosa kutii kwa boma yake na kwa mume wake, akaondoka kwa boma, anataka kuja kanisa kama hii ama ingine, na tina amepata mwana mwingine mahali washikanishwe. Nani anaweza fanya tabia kama hiyo? Nani anaweza? Labda mchungaji amerogwa. Hapo nitaongea tu, labda mchungaji amerogwa. Mchungaji akipata mama ametoka kwake na bwana yake ako uhai, anavaa kuwarudisha pamoja. Ukisikia bibi anasema nataka mwingine, mzee mwingine, nataka unishikanishe kama anakuombeza sanamu na atakumaliza, na ni lazima hiyo ukatae katika jina la Yesu. Hata kama ni bahasha aina gani ulikuwa unaletewa, kula sukuma na maboga, wachana na nyama kwanza. Itakuja baadaye nyama ya mzuri ya kutokana na Mungu, lakini nyama zingine tunaleteagwa sishindwe katika jina la Yesu Kristo, hatutazikubali. Mimi Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry, mtu ameiolewa na bwana yake ako hai mahali anapumua venye anapumua, either arudi kule mama ama akae kanisani, kama itakuwa gumu kurudi kwa mzee wake. Hapo kuna wazee wengine nao wakiachana na bwana zao ama mabibi zao wanaenda kuoa tena, haraka kuoa tena. Mwenye ambaye anaenda kuolewa, mwenye ambaye ameoa ameoa, naye ambaye ulikuwa umeolewa ukatoka kwa ile boma, ukija kanisani kama hii, maandiko hakuna mahali nakubalisha uolewe tena, sababu tutaeneza shida nini, tutaeneza mambo mabaya. Hiyo nitasoma hata kama siku nataka kusoma maandiko leo kabisa. Maandiko mengine inakuwa kwa vichwa vyetu ama katika roho zetu, and it is good to read them. In the name of Jesus. Mark. Huh? Mark. Mark inasema hivi. Mark. Yes, Mark iko hapa. Mark 10:9, Mark 10:9, Mark 10:9. Mark 10:9. Mark 10:9 inasema hivi, Mark 10:9. Hii itaongea kabisa. Hii itaongea kabisa. Mbinguni ni mbali, mbinguni ni mbali na lazima tufike. Wenye ambao wamechaguliwa lazima wafike. Inasema hivi, Mark 10:9. What therefore God has joined together, let not man separate. Chenye Mungu ameweka pamoja ama ameunganisha, either na harusi ama watu walipatana na huko tu katika hali ya kazi, katika hali ya masomo nini, wakaoana. Hao watu Mungu ameshikanisha, never separate them. Hata wakija kwako as a preacher, Kanisa za roho zingine nilisema juzi zimebaki tu majina. Majina ndio inakuambia ile kanisa inakaa ya roho. Lakini ukiingia ndani, mchungaji ameombezwa sanamu, amekula vitu baya mpaka akona amemeza hata chura. Unakuta akona chura ndani yake sababu ya mchezo mwingi na kuchezewa na roho za kutoka ziwani, manyoka. Manyoka inatoka ziwani kuja ikuangushie kanisa. Kwa nini unakubali? Kwa nini unakubali? Mtu kama ana watoto wawili, watatu, wanne. Si unaona ameiolewa, muulize baba ya watoto wako wapi? Kama alikufa akuletee death certificate na uchukue miguu ende mpaka kwa hiyo kaburi. Enda kwa hiyo kaburi uangalie kama kweli mtu amekufa. Na uulize watu ni huyu, huyu mnamjua alikuwa ameolewa huku, bwana yake alikufa. Chunguza hiyo mambo yote. Usije ukaangua kwa mtego ya kuseparate wawili wapenda nao. Never try, my friend. As a preacher, never try. Spiritually utasahaulika. Utaletewa bahasha hapo na uambiwe ushikanishe kitu hapo yenye haifai. Ya mwisho wao waende. Wataenda sababu ni roho inatumao kama nyoka. Ikiuma kitu yenye inauma inapomaliza inatoka inaenda zake, inaenda kwingine. Hapa roho mbaya haitaweza. In the name of Jesus. Hata ya mchungaji mahali uko ukatae kabisa katika jina la Yesu Kristo. Usiunganishe, usiunganishe. Watu wawili wameachana na hapo. Bibi ameacha bwana, bwana ameacha bibi na hapo washikani, ati wakuja hapa ati washikanise hao, rudisha kila mmoja kwake. Akikataa akae kwa hiyo kanisa unmarried. Haya, inasema hivi. And in the house the disciples asked him again about this matter. Walimuuliza tena sababu ya kuchanganyikiwa. Nadhani wanafunzi wa Yesu hata hapa wao walikuwa wanataka kufanya mambo mengine. Wanafunzi wa Yesu. Kwa nini wakamuuliza tena? Kwa nini wakamuuliza tena? Unajua walikuwa wanafunzi na pia ni wanaume. Pengine mwanafunzi fulani alikuwa amesumbuliwa na boma yake na Waisraeli. Yeah. Wanafunzi hao sasa namuuliza, hey, Yesu unasema nini? Hebu rudia tena tusikie. Nini? And he said to them, aliwaambia, whoever divorces his wife and marries another commits adultery against her. Watu wengi mtaingia kwa setani. Anasema Mungu nimeita wengi. Kama kesho ni Sunday. Sunday, kesho ni Sunday tarehe 11. Watu watakusanyika kwa makanisa, hata hapa watajaa. Wewe kuwa mchungaji jihadhari sana kuseparate. Chunguza kabisa. Huyu mtu ameolewa hii. Kwake ni wapi na alikuwa ameolewa wapi? Rejesha yeye huko. Yesu alikuja kutafuta na kuokoa chenye kilikuwa kimepotea. Mtu wa Mungu, tafuta kenye kimepotea, rudisha pamoja. Wacha kujoin to another. Do not try. Na hiya. Commits adultery. Kwa hivyo huo ni kahaba, huo ni kahaba. Mwenye anaacha bibi bwana yake, anaacha. Okay, hebu nirudie tena 11. And he said to them, whoever divorces his wife and marries another commits adultery against her. And if she divorces her husband and marries another, he commits adultery. Kwa hivyo bwana akiacha bibi yake na bibi yako hai mahali aoe bibi mwingine, anafanya ukahaba, ataenda kwa setani. Bwana akiacha bibi yake aoe bibi mwingine, hata kama atashikanishwa na akibishop ama moderator ama nani, anafanya ukahaba na siku moja ataenda jehanamu. Wachungaji, mjihadhari kuombezwa sana, mjihadhari kabisa na hiyo maroho ambayo inatembelea kanisa za roho zilizo na kwa ina roho zimedumu muda mrefu, zingine ndio Mungu anainua. Unakuta nyoka inakuja kutoka ziwani. Zikufe hizo nyoka katika jina la Yesu, ziangamie katika jina la Yesu. In the name of Jesus, there is God in heaven. Na kabla nimalizie, nitakuonyesha kanisa moja Mungu alifanya ishe. Yeye mwenyewe kama Mungu alifanya ishe na akafanya ishe akiwa Mungu mwenyewe. Nitakuambia tu. Mwingine katika kitabu ya Wakorintho. Wakorintho. Korintho iko hapa, mtu wa Mungu. Wakorintho isia. Ya, Wakorintho iko hapa. Inasema hivi Wakorintho. Corinthians. Yeah, First Corinthians. First Corinthians 7. First Corinthians 7 and verse 10. Inasema First Corinthians 7 and verse 10. To the married I give this charge, not I as Petro or Njoroge, but the Lord. The wife should not separate from her husband, but if she does, she should remain unmarried, or else he be reconciled to her husband, and the husband should not divorce his wife. Hiyo ni self-explanatory. Wewe shikilia boma yako mama. Wewe mzee shikilia boma yako. Ombea bibi yako, ombea bwana yako. Hiyo ma weakness unaona, hiyo ombee sana. Ma weakness ndio inafanya watu waachane. Sijui siachi yangu pesa, sijui bwana yangu akija kwa nyumba ongeage na anakujaga anachukua TV anaanza kuongea na anaanza tu mambo na TV hata asalimiani. Hiyo ni weakness. Mwingine anakojoa kwa kitanda. Is a weakness. Hiyo bei itaisha. Hiyo bei itaisha. Hiyo bei, mwingine kukasirika sana. Hiyo bei itaisha. Is a weakness. Usiache bwana ama bibi sababu ya mambo kama hayo. Utachukiwa na Mungu atakupiga sana. Na anasema ukimwacha uoe mwingine, ukimwacha uolewe na mwingine, unafanya ukahaba, hautafika mbinguni. Jifiche kwa hiyo kanisa yenu tu. Unajua mnapenda kujificha. Yesu akasema nimeita wengi simkuje mtoe sadaka. Kuna kanisa ziko hivyo. Kanisa iko na haja na sadaka peke yake na mchungaji ako na haja na sadaka na pesa zingine akakunywe pombe na akafanya ukahaba. Yaani pesa zingine ziko na laana, ndio sababu zinavurutaka wachungaji kwa shida. Wachungaji tujihadhari sana, mbinguni mtakuwa kwa shida. Mbinguni mtakuwa kwa shida. I want to say this today. Lazima watu wakose uoga kwa Mungu, na lazima watu wakunywe maji vyema na wasiweke mambo chini. Usiweke boma chini alafu unataka kutumikia Mungu. Usiweke mambo yako chini, usiweke kipawa chini, usiweke Mungu chini. Ati kesho ni Sunday, wewe ni wa kanisa fulani, hata hujapanga kurauka hiyo church. Uko na mchungaji hata hujui anakulaga nini. Hata hujui kanisa yenu inaendelea namna gani, na bado wewe ni wa ile church. Mkikufiwa ndio mnatuambia, mkikufiwa ndio mnakumbuka. Watu wengine wakikufiwa ndio wanakumbuka church zenye walikuwa naenda. Watu wengine wakikufiwa, sijui na nani wao, nyanya yao, mama yao, baba yao, wakikufiwa ndio maripoti inakujaga na secretary ati ataga na inafikia mchungaji, ati hiyo maneno ifikie mchungaji. Na wakati uko mwezi mzima, uko miezi mbili, ulitembea tu ukaenda na ukaonekana tu na macho. Zalia Mungu mazao, usikemewe na Jehova. Zalieni Mungu mazao. Already wao hapa kwetu wameondolewa, wenye ni wakunywa maji vibaya wameondolewa. Hii kanisa imebaki wenye tayari ni wa kuzaa, na ninajua ya kwamba watazaa. Na waombea kuzaa zaidi. Kuzaa ndio kwa maana na kuzaa ndio kwa ajabu. Tunapojua hivyo tunazidi kuinuliwa na tunazidi kupewa sifa. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana, akutendee mambo mema. After hii nitarudi sababu ya hiyo kitu nimekuambia. Kuna kanisa Mungu alimaliza na alimalizia sababu hiyo mambo. Hiyo mambo nimetaja hapa. Wachungaji kupenda pesa kupita kiasi, mtu kupenda bibi za wenyewe, bwana za wenyewe. Hii mambo inamalizaga mambo, inamalizaga mambo. Na nitakuonyesha kanisa iliisha, venye Kenya zingine zimeisha na zimesahaulika sababu ya mchezo hapa na pale. Na wewe ambao unainuka saa hii na umebaki, sitaki uishe, ningetaka ubakie. Mungu akubariki sana. I will get back again na nitaongea kuhusu hiyo kanisa. Ndio wewe yako ujihadhari sana, ujihadhari sana. Na unapojihadhari wema wa Mungu utaonekana na nguvu zake zitaonekana. Ngoja tuombe, ni sababu ya Mwenyezi Mungu. Na kesho urauke chachi mahali mtu wa Mungu, na ubebe masadaka, ubebe mafungu kumi, ubebe mashukurani mtu wa Mungu, uinue maibada ndio uweze kudumu kwa Mungu. Hiyo ni namba iko hapo ya kanisa yetu ya sadaka. Ni vizuri kuhusu sadaka pale. Ukirusa pale tayari imefika kanisani na already itafanya kazi ya Mungu na njia kubwa. Mungu akubariki sana, kutendee mambo mema. Unapokaa na utakatifu kanisani, unapokaa na ule mtu ambao ni wa ajabu wa Mungu alikuita naye ya wokovu, ndio siku moja urithi ufalme ambao ni wa mbinguni. Ubarikiwe na utendee mambo mema na uzidi kuinuliwa. Jehova, nakushukuru sababu ya watu wako, nasema ni asanti. Tumetoka mbali tunaelekea mbali Jehova. Jina lako nalipa sifa na inua, nasema hakuna Mungu mwingine kama wewe. Ni watu wako Jehova, nimewahubiria, nimeachilia neno likaponye kwa wote litafikia katika hii Kenya na ulimwengu mzima. Sababu litazidi kuenea muda wote ambao dunia itadumu Jehova. Naomba kibali juu hiyo neno, watu wapone, wainuliwe na waweze kuenda level zingine. Nimetangaza kibali, amani na breakthrough. In the name of Jesus I pray and I believe. Barikiweni, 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 barikiweni. Narudi tena, zidi kuendelea na neno la Mungu. In the name of Jesus.